Jamani, kwenda kina Yasmin, lakini mama Yasmin alitupa kazi nyingi hata hatutaweza kupumua.
Bora siku ya mwisho tutajua kila kitu siku ya kwenda nyumbani. Mimi hata nitamwambia ninunulie mpira.
Mimi nitamwambia ninunulie kitabu ama ninunulie nguo, lakini mambo yake kati ya anaweza kosa kutununulia.
Na wewe, kwani hujamaliza kazi yako ya kufua yenye nilikuwa nimekuachia?
Nitamaliza. Holiday inakaribia. Na holiday inakaribia kufika, so tunaanza salama kesho.
Holiday inakaribia kufika, mimi imefika. Kama nyewe hujielewi na umefunga shule tu jana. Hata hivyo ni sawa, hata ni heri kazi zitapungua. Ah, ndio hawa.
Mama Yasmin.
Marhaba, mtoto mzuri.
Nimekukosa sana.
Karibuni, weka waingize wageni ndani. Wageni pia ni baraka jameni. Nitafanya kazi ya kupumzika sasa. Hawa nao kwani wameenda kuwatch TV tena? Kuna kazi hapa kibao mimi. Mtoto alifua kutoka asubuhi hata hajamaliza. Maharagwe ndio ile pale inafaa itengenezwe. Ai, boma imeyumba. Yaani hii yote nilikuwa sioni mpaka nipate wageni. Jasmine! Jasmine!
Mama.
Mama, hivyo ndo mlifunzwa mkiitwa mnaitika. Okay, umewapatia chakula he? Mwambie waje.
Umefika?
Si mmekula? Mmefurahi? Karibuni sana. Nilikuwa nimewamiss.
Yes, sis.
Mama amewapatia nini mnilete? Maragwe.
Hata maragwe zetu hazijakuwa
Kaeni tu hapa, haina shida. Hizi nguo zenu tutafua tu.
Maragwe zetu bado hazijakuwa vizuri.
Maragwe hazijakoma. Na ni nini sasa mmeleta? Mahindi.
Tumepewa tu 1500.
Oh, 1500. Hakuna kitu ingine. Ah, sawa, haina shida. Huku kwetu tuko na chakula teletele, hata sikuwa nahitaji. Sasa mmefanya mtihani vizuri, mkapita. Ah, sasa sisi tuko karibu kuanza sapa yetu. Sasa tufanye kazi haraka haraka, tupike sapa, tukule, tufanye nini, tulale. Sawa. Kwa hivyo tunagawana kazi. Sawa. Jasmine! Ramsi yuko wapi?
Ameniambia nenda kutafuta kuomba panga kwa jirani.
Kuomba panga? Ramsi Rambo!
Anapika.
Hayuko. Ah, sawa. Ramsi Rambo!
Yeah.
Hebu njoo hapa. Ulikuwa umeenda jikoni? Oh, ulikuwa wapika. Ah, sawa, pika mapema lakini. Oh, mlikuwa mmemwona Ramsi kweli? Mlimwona? Ah, yeye alikuja hapa kitambo. Vile alifunga tu shule hivi na akakuja walifunga mapema. Sasa alikuwa anapika. Sasa utaenda uendelee kupika, alafu utakuja utoe yale maharagwe, sawa? Joseph, chukua hata kifyekeo, fyeke fyeke. Wewe vile nyumba boma imeyumba, bila wewe sasa tungefanya nini? Kufanya vizuri kukuja, utafyeka tu kidogo mahali utaachia tena kesho utaanzia, sawa? Jennifer, utanimalizia kufua hizo nguo. Aki asubuhi tumefua nguo mingi ziko pale kwa kamba. Utazifua umalize, sawa? Alafu uanike. Alafu Jasmine, wafanya nini?
Nilikuwa naona televisheni.
Ona televisheni. Kachukua pesa hapo kwa meza. Wana uninunulie airtime, nataka kuwatch video YouTube. Mimi nitawatch video YouTube. Watu kila mtu afanye kazi yake sasa. Sawa?
Ndio.
Ah, sawa, poteeni.
Ndio uzuri wa kuwa na wageni. Hebu ngoja. Unajua kufyeka. Hebu nijaribu. Aya, shika. Ulijifunzia wapi?
Tulifunzwa kwa shule.
Kwa shule? Lakini unajua kufyeka. Na CBC, CBC ni nzuri sana, inawafundisha vizuri. Ai, sasa mimi ningetoa wapi nguvu ya kukuja kwanza kukufunza kufyeka? Ningetoa wapi hiyo ujuzi? Wewe fanya kazi. Tunajua siku hizi usipofanya kazi hakuna kufanya nini? Hakuna kukula. Pia unajua hivyo.
Tulifunzwa kwa shule.
Mlifunzwa kwa shule. Ndio vizuri, huyu mwalimu wenyu ni mzuri sana, mwambie nitamletea airtime. Sawa? Wewe endelea na kazi, acha niende niangalie Salome Jennifer anafanya nini? Jennifer.
Kama ngozi ya ni nyingi hata ziishi. Alafu ni nzito nzito.
Ni nzito na vile asubuhi tumefanya kazi hapa. Yasmin unajua anafanya kazi, yeye anaamka asubuhi anafagia hii compound yote kama hakuna nyasi.
Lazima haijafanya kazi.
Anatoa eh? Yasmin anajua kufanya kazi. Yeye ndiye ametoa haya maragwe hapa nje na akiwa na Rambo. Watu wanafanya kazi kwa hii nyumba. Hata sasa ukiona tumepumzika. Wanafanya kazi hawa. At least na nyinyi vile mmekuja mwasaidie. Lakini na pia unaona ulifunzwa wapi kufua?
Nilifunzwa na mamangu.
Tena pia kwa shule mnafunzwa. Wanafunzwa nyumbani, wafunzwa pia shuleni. Watoto wa CBC hawa mko vizuri sana, lakini si ni kama kawaida, usipofanya kazi hakuna kula, si ndio?
Ndivyo.
Lazima ufanye kazi na unakula kulingana na vile umefanya kazi. Sawa sawa. Acha niende niangalie chakula yenu imefikia wapi. Tukule, nipatie stori ya nyumbani alafu kisha tulale, sawa? Rambo.
Ndio.
Chakula ile inakaribia kuiva.
Ndio.
Ni kiasi mzuri yenye itatosha kila mtu akula ashibe, si ndio?
Ndio.
Si unajua sisi ni wale watu wa kukula pole kidogo kidogo. Tunakula kushiba na kumaliza yote. Sawa. Na hii inaiva kweli? Iko sawa, iko karibu kuiva. Nani alikufundisha kupika?
Shangazi.
Shangazi? Uko umefika class?
Saba.
Class?
Darasa la saba.
Oh, darasa la saba. Lakini pia mnafunzwanga kupika huko? Ni vizuri. Kwa hivyo hii CBC ni ya kitambo tu, practicals ziko tu kutoka kitambo. Ni sawa. Acha mimi niende, lakini sasa hii CBC inafaa unatengeneza jikoni unafagia, sawa?
Sawa.
Acha niende.
Okay.
Ah, mzuri, ngoja nikwambie.
Simu inalia.
Ati nini?
Simu inalia.
Ah, niletee hiyo simu haraka.
Chumvi iko wapi?
Hello Swaiba.
Mama, kuja na chumvi huko ndani. Simu nisikie.
Niko nyumbani. Ay, njoo, haina shida. Ah, mimi siko busy. Sawa, nakusubiria. Haya. Ay, simu yangu nayo touch na charge sana, hata sitaingia YouTube.
Eh, Swaiba, Mishi.
Niambie Swahiba, mambo.
Ah, poa sana.
Nimekupenda sana siku mingi.
Eh, nimekumisi mwenzangu.
Karibu, umefunga shule sasa pia umekuja holiday.
Nakwambia. Eh, naona una nasari huku mwenzangu, eh?
Nakwambia nina nasari yao wote ni watoto wa jirani.
Ah, ndo CBC.
Nakwambia nimefungua shule ya CBC hapa.
Eh, nakwambia umebahatika mwenzangu.
Eh, wananisaidia hata jana hao watoto waona hapo wanarandaranda wamenisaidia kutoa maharagwe kwa shamba. Sasa hii nashukuru Mungu ni mwema.
Naona umevuna maharagwe mingi sana.
Ah, nimevuna maharagwe mengi lakini si vile wajua na watoto wengi sana kwa hivyo usiniombe.
Ah, nawe.
Eh. Karibu.
Asante sana.
Eh, sasa wajua tu ni kama kawaida, ni lazima nisaidiwe pia.
Eh, ni vizuri. Umepata kazi mingi watoto wako wenyewe. Ni watoto wa nani hawa?
Ah, ni watoto wa dada yangu.
Inaitwa nani huyu?
Huyu hata Salome Jennifer.
Saloni.
Eh?
Mambo.
Ah. Eh, sina haja complain, yeye yuko sawa.
Yasmin yako wapi?
Yasmin. Yasmin kama kawaida anarandaranda mahali.
Ah.
Unajua Yasmin huwa siku zingine huwa anafanya kazi sana. Sawa wajua.
Eh, wanampata hapa akifanya kazi mingi sana.
Eh, yeye afanya kazi lakini at least leo afanye kupumzika, alafu kesho pia atawajoin.
Acha apumzike. Ah, sawa basi.
Eh.
Chakula nacho.
Chakula. Chakula. Eh, chakula chapikwa.
Nahisi njaa.
Sasa acha nimwangalie huyu mwenye jikoni, sawa?
Sawa.
Ah, naja Swahiba, umefanya vizuri sana kuja kunitembelea.
Mama Yasmin naye yasema ati Yasmin hufanya kazi mingi. Lo, hafanyi kazi lolote, wamdekeza mwanawe tu. Siku moja atajajuta. Ma Yasmin.